Hello, hello, hello everybody, hii ni AloboVibes, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG, yeah, nikiwa na brother, okay? Sema kwa majina sijamjua, labda ajitambulishe mwenyewe bro, kama mishe vipi?
Kama kawa ndugu yangu, salama salama, niko poa sana.
Uko poa? Da, kama kawaida yangu mimi ninavyoanzaga na kitu fulani amazing tofauti sana, okay? Tunapatikana mkoani Kigoma. Kigoma ipo mashariki mwa Tanzania, ipo kaskazini?
Ah, si mashariki.
Mashariki.
Yeah.
Una uhakika?
Eh.
Je, wewe ni wakala bro?
Yeah, mi wakala ndo kazi yangu kabisa inayoniweka hapa.
Wakala, kuna mawakala wengi, okay? Wapo mawakala wa DSTV, mawakala tunashindwa kuelewa wakala wa
Mi ni wakala wa M-Pesa.
M-Pesa.
Mi nafanya kazi ya Vodacom. Mi ni wakala wa M-Pesa.
Je, labda ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kazi?
Kila kazi ina changamoto bro, asikudanganye mtu. Hata hii kazi yako ina changamoto, lakini changamoto zote zinaomba kupambana nazo tu. Na muda sana kwenye hii kazi, nafikiri hivi ndo imefika miaka 7 hivi toka nianze kazi ya miaka ya.
Miaka 7 uko kwenye kazi. Changamoto tatu ambazo ulikumbana nazo mpaka ukasema hizi hapa mpaka nife sito sawa.
Changamoto ya kwanza siwezi nikaisahau. Kwanza nilianza na mtaji mdogo sana, kama ilikuwa nafikiri 50,000 nikaanza nayo kazi, nikaanza kupambana pambana. Hiyo ni changamoto yangu ya kwanza kabisa, siwezi nikasahau kwenye hii kazi. Kwa hiyo nilipambana, Mwenyezi Mungu ni mzuri sana, ni mkubwa tena ni wa kushukuru. Lakini niliendelea kupambana, walinikejeli, walinitukana, waliniambia vitu vingi sana. Lakini nilipambana tu hivyo hivyo na mpaka leo nimesimama. Mungu ni mkubwa bro.
Changamoto ya pili.
Changamoto ya pili, unajua mawakala hivi tumezidi, si mawakala wa M-Pesa tumezidi.
Kwa wengi sana.
Ya, tunakuwa wengi sana, lakini yote inatujia ugumu lakini na uwepesi. Kwa wengi inakuwa na uwepesi, hata kama unaweza ukashindwa na hapa unamuomba rafiki yako na yeye anakusevu, lakini kuna kuwa ugumu, wateja wanapungua kama vile zamani walivyokuwa. Hiyo ndio changamoto ya pili ambayo tuko nayo.
Changamoto ya tatu.
Ya, changamoto ya tatu naweza nikasema kwamba watu kukunjiana kama hivyo. Unajua mkishakuwa wengi kwenye kazi watu mnakunjiana, hawa hawataki hawa, hawa hawataki hawa, lakini yote tu tunavumilia na tunapambana tu.
Sogea, sogea kidogo.
Cha muhimu ni kuweka vitu vyote mikononi mwa Mungu, sababu Mungu ndo anatupa uzima, ndo anatuonyesha mkono katika kazi zetu tunazozifanya.
Kweli Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Ya,
Sasa inakuwa ni vizuri sana kumtanguliza katika kila jambo. Sawa, hivi wakala kwa Kiingereza tunamhitaji?
wakala kwa Kiingereza. Unajua mimi Kiingereza ndugu yangu kinanipiga chini sana bro. Siwezi nikajua bwana.
Hujui.
Ya.
Mwanamke vile vile kwa Kiingereza hujui?
Mwanamke si sister tu, mwanamke ni sister.
Sister.
Unaweza kumuita sister, vitu kama hivyo. Mimi Kiingereza kinanipiga chini sana bro.
Ya wakala fulani unagusa sana pesa, okay?
Hamna, mdogo mdogo sana.
Mdogo mdogo.
Yeah.
Milioni 9 na sufuri ngapi?
Ah, achana na hivyo bro. Hela ni vitu vya kuweka private, sio public bro.
Milioni 9 na sufuri ngapi?
Eh?
Milioni 9 na sufuri ngapi?
Ina sifuri nyingi brother, hebu niambie swali nyingine tu. Achana na
Zipo 9, zipo 6, zipo 4.
zinaweza zikawa kama 6 hivi au 7.
Zikawa kama 7.
Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya njia na barabara?
Una?
Tofauti gani kati ya njia na barabara?
Naona maswali yako bro yanatisha kweli. Kitu kimoja una vigawa vio viwili bro.
Yeah.
Acha hivyo bwana.
Kitu kimoja, njia na barabara.
Yeah.
Je, lolote labda la kuongea ili mawakala wenzako, okay, wakiona kitu kama hichi hapa wapate kujifunza kutoka kwako?
Haya, tumwombe Mungu tu na tupambane, sote ni vijana, tunaweza tukafanikiwa, kitu kama hicho tu.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Funga ukurasa neno lolote lile la kuambia watazamaji wa AloboVibes, maana hapo awali umeongelea jambo sawa ambalo linaweza likawajenga mawakala wenzako, likawafunza jambo fulani ambao walikuwa hawalijui, na umependekeza kuwa jambo lolote lile, okay, wamtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Tuachane na hilo, lolote la kuambia sasa watazamaji wa AloboVibes.
Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuja kunioji, ni kitu kikubwa sana.
Asante sana. Asante.
Cha pili nawapenda na nawaomba mzidi kupambana tu. Na cha tatu ninachowaambia mawakala wenzangu, wazidi tu, mwingine akija au ukienda kwa mwingine azidi kuwa na ile shauku ya kusema tu kwamba nifanye interview na huyu ili tupate kusupport kazi.
Asante.
Kazi ni kusapotiana tu bro. Yeah, naweza nikasema hicho tu.
Yeah. Asante ndugu mtazamaji wa AloboVibes, Msakatonge OG, nilikuwa na my bro, okay? Yeah, nikusii tu ikiwa kwa subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome. AloboVibes sio kwangu peke yangu, AloboVibes ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Asante kwa muda wako. Ciao.